Hujambo mtazamaji, taarifa za hivi punde zinatuambia kwamba aliyekuwa msanii wa nyimbo za Injili in Kikuyu ameweza kuaga dunia hivi leo, na alikuwa anaweza kuwa mwenye kuimba, mwenye mahubiri, mwenye kutia moyo, mwenye kusaidia watu, lakini bali ya ugonjwa ama matatizo ya mwili, kiafya, nini nini, ndio hivyo ameweza kutuacha. Kama the Gospel Fraternities tunasema tu just RIP na may God bless him for those who had not known him. Amekuwa akiimba nyimbo za Injili japo kwa lugha ya Kikikuyu ambapo alikuwa anapeana burudani kanisa, crusade na mahali popote ambapo utahitaji uwepo wake. Kiinjili angeweza kuwa tu anaweza kufika. Maanake mara mingi watu wanaweza kuuliza nini, lakini aliyekuwa ni ex ama mke wake Pastor Kanyari ndio hivyo ameweza kuaga, lakini hivyo haina utofauti pale ambapo Pastor Kanyari ameweza kusema ya kwamba anamuenzi sana na anaweza kumpoteza mtu wake wa karibu, mtu ambaye ni wa maana, mama ya watoto wake, ambapo anamtakia tu kila la heri na Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema. Lakini kwa Kristo na watu wengi wenye kuwa na matumaini ya Injili tumempoteza Betty Bayo ambaye ni, lakini tutapoteza sauti yake kivyake, lakini kiroho tutazidi kusikiza nyimbo zake, tutazidi kuona vile ambavyo aliweza kutukuza Kikristo stage on, kwa makrusade, kwa usaidizi pia wa kikaribu sana na watu wengine, ambapo aliweza kusaidia wengine, aliweza kuinua wengine kiimani, kifedha, na pia ambapo kitu ambacho na mimi wengi ambao labda hamkuwa mnajua Betty Kyallo alikuwa mama na ameweza kuacha familia yake ambayo imepatwa na mshtuko haswa watoto wake, lakini tunawatakia wakuwe na afya njema, wakuwe na strength wakati huu mgumu ambapo si rahisi, lakini tunamwombea tu Betty Bayo aweze kulala mahali pema penye wema ambapo Mungu atamtengea. Na pasipo shaka ila wasanii hutokea wamefariki ghafla bila ya kujua amefariki nini, lakini kuna wenye labda hawataweza kusema wanagonjeka ama wako na hitilafu fulani, bali Betty Bayo kitu tunamwombea tu aweze kulala mahali pema penye wema ambapo Mungu atamtengenezea. Kwa hayo machache, just type RIP and then muweze tu kusimama na familia ya Betty Bayo kuhakikisha kwamba maneno yanazidi kuwa mazuri kwa familia, na kwa wale ambao mnaweza changia pia kutakuwa na ripoti ambazo zitafuatwa hadi venye mazishi yake yatakapofanyika. Kwa wale ambao mnaendelea kuwatch, subscribe and then like, comment and then tujue what will be next. Hey, ukiendelea kuwatch pia Bapendo, just like the page, subscribe and then all will be well. For me, for all Kenyans, for gospel fraternities, I just say Betty Bayo RIP and may God take you the place he had created for you. Bye, Betty Bayo.